Hii zimekuja mpaka hapa zikaenda hivi nyingi. Hata
Alikuwa na shida akakuja kwangu. Wakati alikuja kwangu akaniambia mtu wako waizi wamebeba ng'ombe yake. Wakati aliniambia mtu alibeba ng'ombe yake, nikamwambia umetangulia kwenda kwa polisi kuripoti kama ng'ombe hiyo imeibiwa. Akaniambia ni sawa. Nikamwambia kwa sababu siwezi kukupatia dawa kama hujapiga ripoti kwa polisi, kwa sababu ni kufanya mambo yangu kushika watu wanaweza kufanya nini, kuuliwa. Sasa nikamwambia baada ya wiki moja nitakuwa nimemaliza hiyo kazi yangu. Sasa wewe shika hii dawa uende uweke mahali ng'ombe imefanya nini, imeibiwa. Ukiweka ukisikia kama watu mahali umepata hiyo ng'ombe, unipigie simu nikuje niwatengenezee, kwa sababu hao watu wakikuja hawezi kukua nomo. Unanipata? Kwa sababu mimi nikituma zile vitu zangu kushika watu watakuwa nomo. Sasa mama huyo ndiye akanipigia simu akaniambia, daktari kuja, kwa sababu wale watu wamefanya nini, wamepatikana. Ndio pia na mimi nikakuja moja kwa moja na vifaa zangu, ndio nikawapatia, ndio nikaweka hizo dawa, ndio zile ng'ombe, zile vitu zangu, kifaa changu kikakuja.
Kwa majina anaitwa Lilian Waitela, natoka kwa duka moja, mkaaji wa hapa tu. Nilikuja wakati ng'ombe yangu iliibiwa, nilipiga ripoti hapa, nikakuja nikaripoti, nikaenda nikakaa, nikaona acha nitafute usaidizi ingine, ndio nikapigia dokta, akakuja tukaongea na yeye, akanipea dawa, nikaenda nikaweka, akaniambia niongojee. Sasa ndio hii amenisaidia, lakini pia hata maaskari wamenisaidia. Nashukuru juu kwa sababu wamenisaidia.